Anaitwa T.L. Osborn kutoka Marekani.
Ndio.
T.L. Osborn alikuwa amekuja kuhudumu Kampala, ni mkutano mkubwa. Kayanja bado yuko kwenye age ya miaka 19, miaka 20.
Ndio.
Akiwa ni young generation ambaye amebeba kiu ya kutaka nguvu za Mungu.
Amen.
Are you with me?
Yes, Daddy.
Sasa siku moja akiwa kwenye madhabahu, kumbuka kuna watu wamemwandaa, wamemwalika, amekuja, wameweka gharama, unanielewa, mapokezi, wamefanyaje? Kuna watu ambao wanamhudumia huyo T.L. Osborn akiwa kule hoteli, wanamhudumia akiwa kwenye makutano, wanamhudumia kwenye meza yake.
Ndio.
Lakini Bwana Mungu wa ajabu sana. Ni sawa eh?
Amen.
Wakati akiwa kwenye mkutano siku ya pili anahudumu, unanielewa? Ikaja mvua. Nini?
Mvua.
Mvua. Mvua ikawa inasumbua na nyesha, sasa maji yanapita nataka ingie. Kayanja alipoangalia pale, anashauku, anasema hapana, mimi simuulizi mtu. Akakukuruka kule nyuma. Amekimbia kuelekea pale kwenye jukwaa. Akafika analipanda, akafungua mwamvuli, akamwekea mtumishi wa Mungu asinyeshewe.
Amen.
T.L. Osborn jambo hilo lilimshangaza sana. Kusema what this man did to me. Ikabidi aendelee, akaendelea kuhudumu. Lakini akafurahia ile huduma aliyopata. Alipokuwa amemaliza kuhudumu, unanielewa? Akachukua ile tai alikuwa amevaa.
Amen.
Kwenye mkutano akaivika shingoni. Akamwambia agano la huduma niliyopewa na neema niliyopewa litakuwa kama agano lako pamoja na tai hii.
Amen.
Jamaa, unanielewa?
Ndio baba.
Unanielewa? Ina maana shauku yake imemgawia upako wa mtu, amefungia siku 80 kuja kuhudumu mkutano.
Ndio.
Hivyo nafikiria wewe ungefunga siku 80 kwa sababu ya kutaka neema ya mtu alionayo, kwa sababu if you want to kill, to count the something somebody you have, he have au she have, unatakiwa ufanye alichofanya.
Ndio.
Unataka kuwa kama mimi?
Ndio.
Fanya ambacho mimi nimefanya. Mimi nimefanya nini? Ili wewe uwe nacho.
Umekaa kwenye mto. Umekaa kwenye mto.
Haya, wewe unasema nimekaa kwenye mtu. Na wewe nenda ukae kwenye mtu. Ubebe nilicho nacho mimi. Sawa, kuna mambo nimefanya, nimekuwa nacho. Sasa wewe unataka uwe kama mimi? Fanya ambacho nimefanya. Kama hauna uwezo wa kufanya nilichofanya, nyenyekea sana Mungu kwa maandalizi ili akuridhie kukugawia sehemu ya nilichopata bila usumbufu.
Ah. Amen.
Nataka niwe napiga maombi kama ya nabii. Ndugu, fanya ambacho nimefanya. Unaweza. Wewe uliwahi lala kwa nyumba uchi kabisa sebuleni kwa vigae? Umewahi? Tena siku 28 kwenye vigae, unajua? Umelala uchi, unamwambia Mungu, uniue hapa ama unipe ninachokuomba. Umewahi? Si mimi nimewahi.
Hapana.
Kwa kama nataka maombi ya moto, mimi yamezaliwa nikiwa niko uchi kwa vigae siku 28. Wewe unaweza? Sasa kama huwezi, nyenyekea sasa.
Amen.
Tii.
T.
Hivi unaelewa?
Ndio baba.
Mimi nimekaa kwenye maombi, ninakula matunda peke yake ya mlimani siku 270 miezi 9. Ili Mungu aniformulate vile nilikuwa natamani. Sasa wewe unataka kuwa kama mimi? Hiyo unaiweza? Sasa kama huwezi kufanya hiyo, nyenyekea sasa na uandae sana moyo wako unapokuja kwenye nyua za mtu ambaye Mungu amempata. Kumpata Mungu ni jambo ambalo ni pana.
Ndio.
Mungu hapatikani kwa kila mtu na Mungu hapatikani kila mahali. Utakuja kuniamini siku ukifa.
Amen.
Siku ukifa ndio utaniamini kwamba kumbe Mungu hapatikani kila mahali. Kila mahali. Mungu hapatikani kila mahali.
Amen.
Kila mahali. Mungu hapatikani. Mahali alipopachagua Bwana, kumbe kuna mahali Bwana anapachagua ili aliweke jina lake.
Ndio. Ndio.
Elekezeni nyuso zenu hapo, sio pote.
Hapo.
Sasa ukiona mtu anaweza kudhihirisha Mungu, ujue kuna matukio mengi Mungu amemtesa naye ili amuridhie aingie. Sikiliza, Mungu akimpenda mtu ni sawa, Mungu atamtesa sana ili ajiridhishe alivyomtengeneza anaweza kumbeba.
Ndio baba.
Kinachowatesa wanadamu wakiwa wanamtaka Mungu, sio Mungu anawatesa ili awaumize, anatafuta wawe na sifa za kumbeba.
Amen.
Huwezi kumbeba Mungu na sifa, lazima uwe na sifa. Sasa zile sifa Ambazo Mungu anazitaka uwe nazo ili umbebe, ndiyo mateso na majaribu unayopitia.
Amen.
Sasa wengi hawawezi kaa kwenye vikombe vya msalaba, hawawezi. Hawezi. Yesu mwenyewe kubeba utukufu alikuwa amegoma. Kwa nini? Kuna fimbo ambazo fimbo zile zinaitwa mijeredi. Mijeredi imefungiwa mamiiba kwa mbele, ambao akikuchana fimbo ile akiivuta inaondoka na minofu. Sasa anajaribu kujiuliza hilo jambo, kweli niteseke kiasi hiki? Ukikubali kuteseka kiasi hicho, jina lako litakuwa jina lililokirimiwa. Neema ya majina yote yatakuwa madogo kwa jina hilo. Ndimi zote hazitaweza kugusa baraka ya mbingu mpaka ziwe zimekuwasilisha jina lako. Magoti ya wafalme, magoti ya watawala, magoti ya wenye heshima, magoti ya wenye elimu, magoti ya wenye PhD, magoti ya maprofesa yatapigwa mbele ya hilo jina. Kwa nini? Hilo jina limevumilia kupita mahali ili libebe utukufu. Umenielewa mama? Umenielewa mama? Au hujanielewa? Sasa watu wengi hawaiwezi hiyo safari, hawaiwezi. Uteseke. Hivi nataka kwa ajili gani? Kwani siwezi kuwa mlokole wa kawaida? Na mimi nikawa naimba kama na nini kaya hii, nikaimba. Kwani yeye anaimba anapungukiwa nini? Umeamua kuwa mtu wa kawaida. Kwa mimi nitaimba kwaya kanisani. Naimba kanisani basi washirika wanafurahia. Hautavuka viwango vya kuimba mkutano mkubwa kwa sababu wewe umejitabisha ibada ya kanisani. Lakini kuna mtu anakuwa anaimba kanisani ana malengo kwamba ikiwa huduma itakuwa isiwe ya kuhubiri tu kanisani, ihubiri kwenye viwanja vya mataifa. Sisi tuwe ni sehemu ya madhabahu ya kusifu na kuabudu ambayo itakuwa na sifa za kutoka ndani ya kanisa, ihubiri nje kwa kuimba, watu waseme hiki ni kikundi cha kuimba. Sasa upako huo hautakuja kwa sababu umeambatana mwenye upako. Upako huo utakuja utakapojitoa dhabihu ya kufanana na huo upako unaotaka kubeba ili ubebe. Sasa kama hauna uwezo wa kujitabisha kwa njia hiyo, uwe kama Suleimani. Anataka viwango vya baba yake vya hekima na zaidi yake, maarifa na zaidi ya baba yake, na ufahamu zaidi ya baba yake, na kutiiwa na mataifa zaidi ya baba yake. Sasa yeye hawezi kuwa kama Daudi. Yeye Suleimani hana uwezo wa kwenda chini ya kijito cha mto wa Makeribiti. Akasema nitakwenda kwenye kijito cha mto wa Makeritibi, nitatulia pale alafu nimngoje Bwana. Daudi anaweza, ila Suleimani hawezi. Suleimani unakataa nini mama? Daudi anaweza kuvaa nguo za magunia akakaa kwenye jua siku 3 bila kutoka na amejipaka majivu. Suleimani hawezi. Sasa yeye hawezi kwa sababu mwili wake kuna namna anavyoona, mimi mbona nikanyonge nyonge tu, yani mbona kama mambo ya baba ya Daudi haya ya Pontian kwenda sehemu akakaa mlimani siku 14 jana na kunywa. Halafu anatoka na gari anaendesha yeye mwenyewe anakuja kanisani hapa kama vile alikuwa ameenda tu labda alikuwa ametoka out. Wewe hawezi. Sasa unayataka yawe kwako ya tabu yangu, leta gharama yako kwenye gharama zangu. Unaweza? Eh? Kwa neema ipi? Yaani kwa neema maana yake ufunge na kuomba na wewe. Hiyo ndio neema inakustahilisha kwamba ukifika uende kwenye maombi ya mwendo mrefu, neema inasimamia usife. Uombe vizuri, ufunge vizuri, urudi ukiwa hai. Neema imekushikilia. Nje ya hapo hamna. Neema unataka nini nyingine hiyo? Kwamba ghafla huo umelala usiku, uote ndoto, nimekumwagia mafuta chupa nzima, umewaka moto, uje kanisani hapo utembeze viwete. Hapana. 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 Eti ndivyo mzee Karume? Sasa ili uweze kupata upako wa mwenye upako. Sema amen. Alichofanya Daudi, Sulemani hakiwezi. Yeye alienda kwenye ule mlima ambao Daudi alikuwa anakesha akiomba. Akamwambia mimi uwezo wa baba anavyofanya baba vya kuja hapa, akakaa miezi 6, akakaa siku 40, akakaa siku 80, anaongea na Mungu. Mimi siwezi hiyo vita, siwezi, ila mimi nimekuja na dhabihu ambayo baba amekuwa anaona mali ni vitu vya thamani. Akachukua ng'ombe 1000 akazipeleka Gibeoni mlimani ambako Daudi anaombea. Yeye anataka abebe upako wa yale maombi ya baba yake.
Anapeleka sadaka kwenye miguu ya ile madhabahu 1,000. Alipomaliza kuchinja, Mungu hakutaka afunge, Mungu hakutaka avae magunia, Mungu hakutaka ajipake majivu. Akatokea akamwambia, omba utakacho nami nitafanya. Are you ready to carry my anointing? What do you have? Una nini? Unataka kubeba kwa kwangu na nini? Mimi naongea mambo hapo unakasirika, lakini yatakuja kukuta. Bwana msogelee. Una nini? Anachofanya Elia, chakula nzige na asali, Elisha akiwezi. Nisikilize. Nisikilize nikwambie kitu. Elisha anataka upako wa Elia, ila hawezi kuwa sehemu ya maisha ya Elia, kwa sababu Elia ana agano la kula nzige na asali. Ni sawa sawa, ambayo roho ya nzige na asali anayokula ni muunganiko wa umbo la kibinadamu katika aina ya mnyama. Are you with me? Sasa Elisha hawezi, ingawa ule upako anautaka. Yaani hata wewe kuna kakitu ukiniangalia unakataka. Sasa hautakapata. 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 Huyu hajakasirika maskini ya Mungu. Uko na amani. Wewe umekasirika? Hujakasirika? Sasa alipoona Elisha anautaka upako wa Elia na hawezi kuishi taabu anayoishi Elia. Elia hana makazi. Yaani Elia hana nyumba kwenye ardhi ya Israeli, hana. Elia ni wa kiota, ni wa mapangoni. Elia ni wa mapangoni. Elia ni wa msituni, ndio maisha yake, ambaye Elisha hayawezi. Anafanya nini? Anachukua jozi 12 za ng'ombe ambayo ni 48, anazileta mbele ya miguu ya nabii, anazitoa, anasema roho yako inipe ninachotaka kwa dhabihu hii, kwa sababu taabu unayopitia wewe mimi siwezi. Wewe uko tayari kuuza vitu vya mwilini upate upako wa rohoni? Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Unaona ninachokiongea kikuingia, hatutafanya huduma hii kwa nguvu nyingi, hatutasumbuka. Vitu vingi vitafanyika kwa sababu ya dhabihu unatoa kwa unachotaka Mungu akubadilishe. Wangapi wamenielewa? Kwa kuna vitu vingi ambavyo sisi tunavitaka kwamba the way kama Mungu angenijalia nikawa angalau na mitiririko ya maombi kama ya Nabii Pontian Peter. Naamini shetani huyu anayenizoea akawa ameniacha siku nyingi. Sasa mimi nimepata mtiririko huu wa kuomba ya maombi ambayo nayaomba nikiwa kwenye mlima. Nilienda kwenye mlima kufunga na kuomba, nikakaa siku 21 kwenye mlima Mbarara. Ukiwa umeenda Kampala Uganda, ukifika Masaka kuna barabara inaenda Mbarara. Ukifika Mbarara mjini kuna mita kama za kilomita kama 80 kwenda mji mmoja anakotokea Museveni nyumbani kwao. Ukiwa kwa Museveni kama hivi kwao, juu yake kuna mlima pale panaitwa Kabale. Mimi nimekaa pale siku 21, ninaambia Mungu nipe neema. Nataka kuona neema yako. Nataka kuona nguvu yako. Nikiwa niko pale, natafuta wingu la maombi. Are you with me? Nimemwomba Mungu pale. No eat, no drink, no sleep in a house. I want to come the anointing of the Holy Spirit. Sasa Mungu mimi amenijalia hiyo neema amenipa. By the way, mimi sijui, lakini wewe kuna kitu nakiona kwamba huyu ni mteule au kioni? Eh? Sasa mimi nimekipata hicho kwa tabu ya hivyo, ambapo ili wewe uwe kama hivyo unatakiwa ureflect maisha ambayo nimeishi kwa kumpata Bwana. Sasa hauwezi, unaweka nini? Gharama. Sasa kaka, ngoja nikuonyeshe. Nikiwa niko kwenye yale maombi utakuja uone. Nikiwa kwenye yale maombi niliwahi, sikujua nini kilitokea. Nataka nikuonyeshe mambo ya ajabu sana. Nataka nikuonyeshe mambo ya ajabu sana. Kumbe mimi nikiwa niko pale sipafahamu vizuri. Kumbe niko yani mlima umeinuka huko hivi juu. Juu kule watu wanafuga nyuki juu ya mlima. Mimi niko huku katikati ya mlima chini. Mlima ni mrefu, una mawe yako kama miavuli fulani. Unanielewa? Kumbe siku hiyo mimi sifahamu. Yaani maana yake watu wanaishi huku chini, huku ni mlima. Mlima unakoishia kule juu, kule pia kuna watu ambao wanamiliki kipande cha juu cha mlima kwa matumizi ya ufugaji wa nyuki. Unaelewa mama? Nataka nikuonyeshe kitu ambacho mpaka wewe ushangae sana. Sasa nikiwa kwenye maombi pale, Wako juu kule wanalina nini? Asali. Mzinga Bwana umeteleza kwenye eneo ameuweka, umeshuka. Unakuja pale mimi nimekaa. Eti inakuwaje? Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nimewahi kuvagaliwa na mzinga wote wa nyuki, alafu hakuna hata moja imeniuma. Wabi. Hata moja haikuniuma. Nini kimetokea? Niko natafuta uso wa Bwana. Na kuna hatari ya mzinga kumwagikia na nyuki, alafu na asali ikawa ima na nyuki kumwagikia. Na asali kalimwagikia. Hivi unaelewa ninachosema? Eh? Eh? Nikiwa niko kwenye mazoezi ya kuomba, maombi ya muda mrefu. Nikae mahali niombe, niombe masaa 10, niombe masaa 8, niombe masaa 7 kama aliomba nusu saa. Zoezi nimelipatia kwenye mlima ambao nyuki walitaka kunijaribu kuniuma, lakini wakashindwa. Nikatoka kule mstarehe, nikaja na amani yangu, nikaja na furaha yangu, nikaja na baraka zangu. Ona, mimi nyuki wamewahi kujaribu kunifuata hapa madhabahuni. Mlikuwepo? Eh? Tuliwapiga au niliwaongelesha? Ulikuja mzinga mzima nikiwa kwenye ibada hapa siku ya Jumapili. Si mlikuwepo? Wakaja hapa, wakaingia kwenye hicho wakaona makao. Nikamwambia, yani wakasambaa kwenye madhabahu nzima. Watu wakataharuki, nikasema tulieni. Endelea kuomba Mungu, msiwe na wasiwasi. Hawa nyuki mimi nawafahamu. Si mlikuwepo sasa? Mbona kama linakuwa jambo geni sasa? Ulikuwa umeshakuja? Ah, kumbe uliona maajabu. Niliwaongelesha kwa nguvu nyingi. Ah, nisema nguvu nyingi. Ah, nilisema hivi na wafahamu hawa nyuki. Tuombe tu. Nyie nyuki mmepitia hapo mnakuja hebu nini? Yaani kama walivyokuwa wakajikusanya kikundi mzinga mzima. Hivi unajua mzinga? Wakaenda zao. Tukakuwa mimi na wengine. Wamewahi kunikuta kule Mbarara. Kabale. Eneo moja la Kabale. Nitakupeleka siku moja kwenye ule mlima. Kama ukitaka. Yesu oye. Sijui kama unanielewa ama unielewi. Kwa hiyo kuna vitu unavyovitaka ambavyo ni roho ya Masihi wa Bwana ambavyo yeye kwa imani amevipambania. Na wewe utapambana ili uvipate. Ili uvipate bila kupambana, weka gharama. Yaani vitu kama hivi kanisa linakasirikaga bila sababu. Angalia walivyonuna, hebu angalie. Mzee Karume, hebu angalie, waangalie Mzee Karume walivyonuna, waone. Unaona? Yaani wamenuna, wana hasira kubwa sana. Lakini wananuna bure. Si ni maandalizi hayo ya imani? Mimi nimekuwa kwenye maandalizi ya imani, najiandaa nibebe nguvu na utii. Mimi naweza simama mbele ya mtu yoyote akaongea nikaongea na akiwa na mamlaka na unifanye kitu. Kwa nini? Ninajua siri ya nguvu zangu. Nguvu na neema nilionayo sio upendeleo. Sio upendeleo. Na wala sio bahati mbaya. Ninaijua tabu ya njia za Bwana ambazo nimepita, amenitengeneza nimekuwa namna hii. Sasa kama kile chochote kile najua huku ndani yangu nimejengaje msingi. Kwa hiyo nauinua ule msingi, naongea kitu. Mnaweza ongea na mtu akatetemeka akaanguka. Na nikiwa sijamtisha. Nimeongea kweli. Pa. Nini kimetokea? Nina nini? Unashangaa baba yangu, mimi jaribu kwanza nimekuja hapa. Wale wamefungua na mimi wanajua. Si mnajua? Wakati nimekuja hapa, tukio la kwanza la ajabu sana. Sisi tulifukuzwa na mvua kwenye madhabahu hapa. Tunajenga madhabahu, mvua inataka kutufukuza. Nilimwambia mimi najua Mungu. Esther, unakumbuka? Mimi saa 7 mchana. Mvua imefunga hapa pote, nataka kutufukuza. Na ikawa ndani ya mvua kwamba kila tukiandaa tu ibada wingu linatanda. Na mvua inakuja ya hali ya ajabu sana. Mimi namwambia Mungu, najua njia zako. Naambia washirika na wewe ulikuwepo. Naambia msiwe na wasiwasi, tulia. Baba mvua, tulieni. Mvua mimi naijua ilikotoka. Mimi endelea kuabudu Mungu. Naiambia mvua, unanisikia? Nakusikia. Nyamaza kimya. Mvua inanyesha pale kwenye hapo kwenye nanili. Minazi. Inanyesha senta. Na Yusto anapata mvua. Na kwa neema anapata mvua. Sisi hapa mvua hainyeshi. Kwa nini? Tena mara ngapi? Mara tatu. Siku tofauti.
Unanielewa? Lakini nimewahi kuja hapa nikasema ili ijulikane Mungu ametupa hii ardhi. Kwa mara ya kwanza mlikuwepo. Nikasema hivi, nataka mvua inyeshe mara ngapi? Jua likiwa linawaka bila mawingu. Mvua inyeshe bila mawingu kwenye ardhi hii. Esther akasema, baba, Mungu unayemtumikia anakuwa anachanganyikiwa. Mungu achanganyikiwe. Tulia hapo hapo uone. Mvua inyeshe bila mawingu. Tena itakuwa ni mara tatu. Moja itakuja ya manyunyu ya kawaida, ya pili itapita kama msafiri, ya tatu itatengeneza na mifereji. Hapa hapa tulipo. Jua likiwa liko kali na hakuna wingu. Tulikuwa tumeenda kusawazisha hapa. Tulikuwa tumeenda kusawazisha. Ikashuka mvua ya manyunyu, ikapita kwenye jua kali. Hazikakatika. Ikapita ya msafiri, ilitoka hapo juu. Imeenda. Ikaja mvua ya mifereji. Watu wanashangaa, inawezekanaje mvua inanyesha bila wingu? Nabii wa mvua amekuja. Nikiongea kama hivi, kuna mtu moyoni mwake anajisikia vibaya, anasema hivi akakamta au tukaue, huwezi kuniua.
Amen. Imani Ya maandalizi.
ya maandalizi. Imani ya maandalizi.
Imani Ya maandalizi.
Imani ya maandalizi.
Imani Ya maandalizi.
Leo nainua karama ya maandalizi kwa ajili ya imani.
Leo nainua karama ya maandalizi Kwa ajili ya imani.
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 Imani iamke ndani yangu yenye uwezo wa kubeba miujiza.
Imani iamke ndani yangu yenye uwezo wa kubeba Miujiza.
Imani iamke ndani yangu yenye uwezo wa kubeba nguvu.
Imani iamke ndani yangu yenye uwezo wa kubeba Nguvu.
Imani iamke ndani yangu yenye uwezo wa kubeba ushindi.
Imani iamke ndani yangu yenye uwezo wa kubeba Ushindi.
Ushindi katika imani.
Ushindi. Katika imani.
Amka.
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 Roho ya mashaka iondoayo imani juu yangu leo, ewe mashaka, niachie, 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 niachie Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapokea roho ya nguvu na uhodari na ushujaa kwa njia ya imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mashaka iondoayo imani juu yangu leo, ewe mashaka, niachie, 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 niachie. Kwa jina la Napokea roho ya nguvu ushujaa kwa njia ya imani, kwa jina la kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Uhodari na ushujaa ni roho nayoipokea kwa njia ya imani.
Uhodari na ushujaa na roho nayoipokea kwa njia ya imani.
Sema njoo, njoo, ushujaa, njoo, ushujaa, njoo, uhodari, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Njoo, njoo, ushujaa, njoo, ushujaa, njoo, uhodari, kwa jina la kwa jina la Kwa jina la Kila roho iliyoinuka ya mashaka na wasiwasi juu yangu na kushusha viwango vya imani.
Kila roho iliyoinuka ya mashaka na wasiwasi juu yangu na kushusha viwango vya imani leo niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu.
Leo niachie, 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 niachie. Kwa jina la Yesu.
Ninaamini mambo makubwa kwa mkono wangu kutendeka kwa jina la Yesu.
Naamini mambo makubwa kwa mkono wangu kutendeka. Kwa jina la Yesu.
Mambo makubwa kutendeka kwenye maisha yangu, mambo makubwa kutendeka kwenye kazi yangu, mambo makubwa kutendeka kwenye huduma yangu, mambo makubwa kutendeka kwenye familia yangu, mambo makubwa kutendeka kwa madhabahu.
Mambo makubwa kutendeka. Kwenye maisha Mambo makubwa kutendeka. Kwenye kazi yangu. Mambo makubwa kutendeka. Kwenye huduma yangu. Mambo makubwa kutendeka. Familia yangu. Mambo makubwa kutendeka.
Leo ninainua mambo makubwa kutendeka kwa imani.
Mambo makubwa kutendeka. Kwa imani.
Nina imani, nina imani, nina imani, nina imani ya kuyatenda mambo makubwa, kila jambo nililoliogopa leo nina imani juu ya woga huo.
Nainua. Imani. Imani. Nina imani. Ya kuyatenda. Mambo makubwa. Kila jambo nililoliogopa. Leo. Nina imani. Juu ya woga.
Ewe woga, ewe woga ulioniogopesha na kushusha kiwango changu cha imani, leo niachie.
Ewe woga. Kushusha. Cha imani. Leo. Niachie.
Ewe woga, niachie.
Ewe. Niachie.
Ewe woga, niachie.
Ewe woga. Niachie.
Ewe woga, niachie.
Ewe woga. Niachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya wasiwasi iliyofunga imani yangu kuchanua, niachie, niachie.
Wasiwasi. Iliyofunga imani yangu kuchanua. Niachie. Niachie.
Wasiwasi, niachie, wasiwasi, niachie.
Wasiwasi. Niachie. Wasiwasi. Niachie.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninainua nguvu ya moto, nguvu ya moto wa imani ya Danieli ninaileta ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu. Nimeamua. Ya Danieli. Naiweka Ndani yangu. Kwa jina la Yesu.
Sitaogopa, Imani ya miujiza, imani ya matendo, imani ya kuinuliwa, imani ya kuolewa, imani ya kufanikiwa. Baba inua imani, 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 Baba inua imani. Imani zetu, imani zetu, imani zetu zimefunga miujiza, imani zetu zimefunga matendo makubwa, imani zetu zimefunga kufunguliwa, imani zetu zimefunga kuonekana, imani zetu zimefunga kustawi, imani zetu zimefunga upenye. Leo imani zetu, leo imani zetu, leo imani zetu, leo imani zetu Baba, uziongeze Baba, uziongeze Bwana, uziongeze Bwana imani zetu. Rekashata, rekapashata, rekapashata. Tumekuamini Bwana kwenye mambo madogo, lakini wewe ni Mungu wa mambo makubwa. Wewe ni Mungu wa ishara na maajabu na miujiza ambayo wewe unaashiria kwa ajili yetu. Repashata, rekepashata, repasata, rekarababashata, reparababashata. Imani zetu, imani zetu, imani zetu, imani zetu, imani zetu. Biblia inasema mkiamini mtaona utukufu wa Bwana. Kwani sikuambia ya kwamba mkiamini mtaona utukufu wa Bwana? Nami leo kwa jina la Yesu ninaomba utupe kuamini, utupe kuamini, utupe kuamini, utupe kuamini, utupe kuamini, utupe kuamini juu ya mambo makubwa. Yesu akasema rapashata papa repashata rakapa, Lazaro hajaumwa, akiwa anaumwa bado ni mzima, na hata alipokufa akasema hajafa. Yeye Lazaro amelala. Hiyo ni imani ya kujua kwamba uwezo alio nao ni wa ajabu na unaweza kutenda jambo kubwa. Alipokuja kwa Martha akamwambia yuko wapi Lazaro alikolala? Akaanza kumwelezea, ungekuwa umekuja mapema akiwa hajazikwa na akiwa hajanuka, inawezekana angekuwa hai. Yesu akamwambia, nilikwambia amini mambo haya ninayokwambia, na kama utaamini utaona utukufu wa Bwana. Yesu akapiga hatua. Ikiwa watu wanaona Lazaro amekufa, yeye anaona amelala kwa imani, akiwa anaona kwamba ameshanuka, yeye akawa anaona ni manukato ya utukufu kwa ajili ya imani alionayo. Alipofika kwenye kaburi la Lazaro akamuita Lazaro, njoo rafiki yangu. Lazaro akaamka akaja kwa imani. Kumbe tunaweza tukaamini juu ya watu waliokufa kufufuliwa, juu ya ndoa zilizokufa zikafufuka, juu ya biashara iliyokufa ikafufuka, juu ya mtaji uliokufa ukafufuka, juu ya maono yaliyokufa yakafufuka. Leo imani zetu, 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 imani zetu leo ziamke. Rapashata rekapasata rekapasata rekapashata rekapasata papa rekapa. Imani yetu juu ya madhabahu, imani yetu juu ya ibada zetu, imani yetu juu ya Mungu tunayemuita mahali hapa. Repeshata rekapashata. Imani, inua imani, inua imani, inua imani. Imani yako iongezeke kwenye uchumi, imani yako iongezeke kwenye maisha, iongezeke kwenye uchumba, iongezeke kwenye ndoa, iongezeke kwenye huduma, iongezeke. Mungu aongeze imani yako, kama ambavyo wanafunzi walimwambia, e Bwana, tuongeze imani. Akawaambia, mkiwa na imani kiwango cha punje ya haradali, mtaiambia milima hii ng'oka, nayo itang'oka, itatupwa baharini. Leo imani ya punje ya haradali haiwezi kosekana kwa madhabahu, haiwezi kosekana kwa kanisa. Leo tunabeba imani, imani ambayo inaweza kuhamisha milima ya magonjwa, milima ya mateso, milima ya dhiki, milima ya masikini, milima ya madeni, inaweza ondoka kwa damu ya Yesu. Milima leo, milima leo, milima leo, milima leo, milima heli ya pashata rekapashata pa rekoporiabashata repakayadaboshete rekaparababashata eyabakapa. Yesu akasema, mkiniamini kazi hizi nizifanyazo na zile ambazo ni zaidi ya hizi mnazoziona, nanyi mtazifanya. Baba, ukileta imani viwete, tutafanya miujiza mikubwa ya kuwatembeza viwete, ya kuwainua wagonjwa wenye magonjwa sugu, wa kuwaponya watu wenye kansa, kuponya watu ambao wana uvimbe wa tumbo zao, watu waliovunjika miguu na viungo vimepotea, vinaweza kuweka tena viungo kwenye miguu yao, wanaweza kupona viziwi, matasa wanaweza kufunguliwa, viziwi na vipofu wanaweza kuona kwa damu ya Yesu, mabubu wanaweza kuongea. Ikiwa imani zetu zimeamka, kila jambo litafanikiwa, kila jambo litafanyika, kila jambo litatendeka. Imani zetu, imani zetu, imani zetu, mwambie Bwana, nipe imani, nipe imani, nipe imani, nipe imani. Imani inaweza ikaongezeka. Inawezekana umeshuka kiwango cha maombi kwa sababu imani yako imepoa. Inawezekana umeshuka kiwango cha mafanikio kwa sababu imani yako imepoa. Mwambie Bwana, niongezee imani, niongezee.
Imani ongezeke, imani ongezeke, imani ongezeke, imani ongezeke. Rekapashaka, rekapashaka. Imani ya kuongezeka, imani ya kuongezeka. Mwambie Bwana akupe imani ili iongezeke kimaisha, ili iongezeke kimaisha, ili iongezeke kimaisha, ili iongezeke kimaisha. Rekapayadeshepe, rikabayoshepahata, imahakabera haskata, rekabahaskepe, imahakapeha, erahabaskeha, imahaskepa, rikapapa, remashepete, remashakata, Uchumi wako umeharibika, kwa sababu kazi yako imeharibika. Leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umeona mashaka juu ya nchi ya wageni. Inawezekana umeona mashaka kwa sababu ya bosi wako, umeona mashaka kwa sababu ya wachawi wa mtaa wako. Leo iko neema ya imani inayoweza kuwaondoa watesi wako. Anasema ninakuwekea utisho mbele yako.
Jina la Yesu. Ila mikono yako juu nikutamkie baraka. Ila mikono yako juu. Kuna watu wawili Mungu anataka kuwapa heshima. Ila mikono yako juu vizuri. Fumba macho kwa imani. The leader hana spirit. Kuna roho ya heshima. Umeondolewa roho ya heshima. Kuna neema ya heshima imeondolewa kwako. Mungu anataka wapatie watu heshima. Baba wa mianga, umulikae jicho lako katikati ya watu wako. Jioni hii ya leo, wako watu wamepoteza heshima zao. In the name of Jesus. Shemasi mmoja achukue mtoto wa Valentina. Vatarahaskeamata. Rekepashaketeraboshiataya. Zeketelemasiandaha makatarabosh. Weperamaskiamatela mandalabosh. Rekepepepepepepepesetekepapapapa. Nguvu kama moto. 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 Heshima yako. Heshima yako. Heshima yako. Heshima yako. Heshima yako. Heshima yako. Nguvu inapita. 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 In the name of Jesus. Nguvu inapita. Nguvu inapita. Nguvu inapita. Nguvu inapita. Nguvu inapita. Heshima yako. Heshima yako. Heshima yako. Mungu anasema umepoteza heshima. Leo anakurudishia heshima yako maradufu. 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 Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Heshima yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Heshima yako. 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 Huo ni upako. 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 Huo ni upako wa heshima. Upako wa heshima. Mahali unapopanga, wapangaji wenzio wanakudharau. Mungu anasema katikati yao, katikati yao, katikati yao kuna moto. Kuna moto unapita katikati yao. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu iko juu yako. Rakepashata, rekapashata, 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 rekapashata. Nisaidie mbebe yule mama kule nyuma. Nimlete hapa. Nisaidie. Yakepesh. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna neema. Kuna neema Mungu ana Karen, Karen. Karen, inua mikono yako juu. Power of the Holy Spirit. Touch. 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 In the name of Jesus. Kuna upako. Kuna upako hapa. Kuna upako hapa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Ulivyodharaulika wewe na uzao wako, Mungu anatamka ataachilia heshima kwa watoto wako. Ataachilia upako wa utajiri kwenye uzao wako. Ataachilia upako wa kumiliki malango ya adui zako kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Shakata, rekapa, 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 shapa, rakaraboshete, raboshakata, rekomaskiateba, redadoshakata. Haya, pokea upako, pokea upako, pokea upako wa kubadilisha mambo. Mambo yaliyokuwa yamekung'ang'ania hayahitaji kubadilika. Leo yanabadilika, leo yanabadilika kwa jina la Yesu. Leo yanabadilika kwa jina la Yesu. Kashakate, rekatakataka, rekatakapapa. Mambo ambayo hayataki kubadilika na yageuza ndani yako, na yageuza ndani yako, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwa damu ya Yesu. Irakape, rekapashete, rakapeshete.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Repashetararosha remakarerahasiataya rekamahashketa reposhata. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, roho ambazo zimekushikilia maisha yako, tumbo lako, uzazi wako, right now, right now, right now, right now, just come out, come out, come out. Achia, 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 achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. I command you with the power, with the power, with the power. I command you, just come out, come out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Power of the deliverance. I take the power, I take the power of every power of demonic spirit. Just right now, come out, come out, come out. Touch in the name of Jesus. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, waliokung'ang'ania wameng'ang'ania mikono yako kwa kuachilia leo masikini, wameondoa fedha na wingu la fedha na moto wa pesa. Leo kwa damu ya Yesu, hicho kibali cha fedha rekatera hasikiatea rekarahandera mahasiata lokopandela hamasketa rekepe rekepepepepe raka. Achia neema, achia neema, achia neema, achia neema, achia macho yake, achia masikio yake, achia kinywa chake, ile mamlaka ya kinywa ambayo kuzimu ameikamata, nairejesha, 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 nairejesha. Achia, achia, achia. Leo niko na wewe, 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 leo niko na wewe. Weka kila kifungo, kila kifungo juu yako, kila kifungo juu yako, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Repepe, rekepepepepepe, rekepepe. Umewekwa huru leo, umewekwa huru leo. In the name of Jesus. Rekaposhatea, rekaposkahata, rekapa, rekapapa. Aliyefunga mamlaka ya ndoa yako leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, kibali cha ndoa, come here, come here, come here, come here, come here, come here, come here. Naita kibali cha ndoa, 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 kibali cha ndoa. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Rekepe, rekepe, rekepepe, rekepepepepe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyekufarakanisha na maisha ya ndoa, ninaongea naye, ninaongea naye, ninaongea naye, ninaongea naye. Achia, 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 achia kila agano na zindiko lililofanyika juu yako, ninalivunja na kulibomoa kwa damu ya Yesu. Mungu akufanye kuwa mtu mkuu. From here today, from here today, uwe mkuu, uwe mkuu, mafuta ya ukuu, mafuta ya ukuu, mafuta ya ukuu, mafuta ya ukuu, upako wa ukuu, upako wa ukuu, kiwango cha ukuu, uwezo wa ukuu, mamlaka ya ukuu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye orodha ya majina ya watu wa kawaida, na kutoa kwenye orodha ya majina ya watu wadogo, na kutoa kwenye orodha ya majina ya watu waliokataliwa, na kutoa kwenye orodha ya majina ya watu waliodharauliwa, na kutoa kwenye orodha ya majina ya watu ambao wameachwa, na kutoa kwenye orodha ya majina ya watu wanaofanya mambo madogo. Leo umeandikwa kwenye majina ya watu wakubwa, wanafanya mambo makubwa, wanatenda mambo makubwa. In the name of Jesus. Shepe, rekepe, repe, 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 Kizazi leo, kizazi leo, naleta kizazi ndani yako, humu ndani, humu ndani, chenye uwezo wa kubeba watoto, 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 kizazi cha utasa. Hear me, hear me now, hear me now, hear me now. Achia Mariamu, achia Mariamu, achia Mariamu, achia Mariamu, achia Mariamu. Na kunyongo mwachie, na kunyongo mwachie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Achia, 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 achia. Na kuchomwa, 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 na kuchomwa. Ewe utasa, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo kwenye uzazi wako, kifungo kilichokuwa kinakula mayai yako, kuanzia leo Mungu amekufungua. Ninafunga masikio ya giza na ulimwengu wa mashetani yanayokabili ndoto zako kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru. Nimekufunika kwa nguvu na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Hautakaa uteseke, hautakaa umie. Mashetani yaliyoona yameshindwa, wewe usizae, yamekamata mume wako, yanamtoa kwenye mtiririko wa mlichokubaliana na kukubaliana na kuaminiana na kupatana. Leo namrejesha. Nisaidie kusema akombolewe, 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 akombolewe kwa jina la Yesu. Amekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Pigie Bwana vigelegele, pigie Bwana vigelegele vizuri. Heshima yako ije, ije, heshima yako, heshima yako. Usidharaulike tena, usidharaulike tena, usidharaulike tena. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Heshima yako kuanzia leo ije, heshima ije, heshima ije. Nimewahi kuona watu walioacha na kudharauliwa na kuteseka na wakilia kila mara na kila wakati, lakini majira ya Bwana yalikuja yakawatoa kwenye mlango wa machozi. Mwana mmoja alikuwa ameteseka kwa mateso akiwa amekaa birikani miaka 38 ya mateso, ya dhiki, ya shida, ya kilio. Yesu alikuja mara moja, alipomwambia jitwike godoro lako uende, msiba wa yule mama ukakoma tangu saa ile. Nami ninakuombea we mama, kila mazingira yaliyofanyika kusababisha uharibifu wa maisha yako na watoto wako, from now Mungu ametengeneza mambo ya nyumba yako. In the name of Jesus. Mambo yametengenezwa, yametengenezwa, yametengenezwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unapenda hayo, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na heshima na utukufu. Alhamisi wahi mapema. Mmesemaje? Mmesemaje? Eh? Mapema tufanye kitu. Takataka nipite. Sasa mama sasa Mungu nayemtumikia ameniambia hivi, anakwenda kurejesha heshima Ya kwako kupitia uzao wako. Anataka kuleta heshima ya maisha Mungu atakuweka nayo kubwa. Mungu atakuletea heshima kubwa. Watoto wako watainuliwa kwa viwango vya juu sana. Mungu anataka kufanya kitu kwenye ukoo. Watoto wako ndio watakaobeba nguvu. Nguvu. Pata uchumi mzuri. Mungu atafungua uchumi kwenye njia ambazo zinakuwa ni hazitegemeki. Njia ambazo hazitegemeki Mungu anazifungua. Anafungua uchumi. Amen. Usiogope. Mungu, fitina iliyokuwa imepandikizwa katikati yenu, Mungu ameivunja. Kwa hiyo maisha yenu yatakuwa safi, mahusiano yenu yatakuwa safi. Ile kuna roho ambayo ilikuwa imepima, imeona kile kifungo mlifungiwa hakiwezekani kabisa kuwakaa. Kwa hiyo ikarudi kwenye maisha yenu ya kawaida, ikaondoa ile nguvu ya upatanisho. Kwa hiyo ndani ya wiki 3 mmeishi katika mazingira yasiyo na upatanisho. Mungu ameiondoa ile roho iliyokuwa imeingia. Ameivunja kwenu. Kwa hiyo hata ukitoka hapa kwenye ibada utakapokutana na mwenzio tofauti na mlivyoachana. Wewe unajua mazingira ya kwako na yeye hamko sawa, lakini Mungu amepatanisha. Kwanza ufungue na simu atakupigia, anasema nikukute njiani unakuja. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Mungu amefanya vizuri. Mungu amewafanya.